Haya, leo ndugu zangu, leo tunaongelea kuhusiana na kutengeneza sura, kutaiti ngozi na kuondoa pores na vile vile kuondoa uchafu puani. Haya. Kulegea ngozi kwa kweli imekuwa shida ya wengi, kwa hiyo leo tutajifunza jinsi gani ya kutaiti ngozi iliyolegea na kuifanya kuwa mpya. Vile vile tutaangalia jinsi gani ya kuondoa pores ambao ni vitundu puani, ngozi iliyoharibika na kuwa soft kabisa, na tutaangalia jinsi. Hebu tuangalie nini maana ya skin pores. Kwa kawaida ngozi yetu, mwili wote una vitundu vidogo vidogo ambavyo ndivyo hupitisha hewa na kufanya mwili wako upumue, yani uingize carbon dioxide, uingize oxygen na kutoa carbon dioxide. Tunapolenga usoni, pia kuna vitundu ambavyo hivi pores. Kwa hiyo vitundu hivi vikishatanuka, yani vikitanuka na yani uchafu ukizidi vikatanuka, ndio hapo vinapoonekana na macho yani vinapoonekana kwa macho, na ndivyo hapo husababisha muonekano mbaya na kuleta matatizo mbalimbali kama chunusi, blackhead, sijui acne, sijui yani mambo kibao inaleta usoni. Kwa hiyo sasa vitundu hivi vinavyotanuka vinakuwa vinaingiza bakteria. Bakteria ndio wanazalisha uchafu unaoleta muonekano mbaya, na hata vile vile vinapolegea sana hivi vitundu ndio pale unapoona hata ngozi inalegea. Ndio maana leo nimeleta somo la kutaiti ngozi na kuondoa blackheads na kukupa muonekano wa kitoto. Kwa hiyo muonekano wa kitoto unawezekana, sawa eh? Kwa hiyo sasa hapa kuna watu ambao huwa wana oily skin. Hii oily skin ni ngozi ambayo ina mafuta sana. Kuwa na mafuta sana ni kwamba vitundu vikishatanuka ndio yale mafuta yanakuwa yana expose sana kuja nje. Yanakuja nje mafuta mengi sana, ndio hapo utakuta sasa ndio yani inachochea bakteria kuliko hata wale wenye ngozi kavu. Kwa hiyo tuangalie leo jinsi gani ya kuandaa huu mchanganyiko wa kupaka usoni na kukufanya ukawa mzuri na ngozi ya kitoto kabisa. Hebu twendeni. Cha kwanza tutakachokuwa nacho, tutakuwa na Fuller Earth. Fuller Earth kama nilivyowahi kueleza kwenye video zilizopita, napenda kuitumia kwa sababu ina mambo mengi sana. Fuller Earth ina mchanganyiko, ina virutubisho na madini mengi. Mtu akiuliza Fuller Earth ni nini? Fuller Earth ni udongo mlaini, mlaini sana wa kutoka kwenye chini ya bahari. Ni mlaini mno, unaona? Haupatikani ovyo, unapatikana sehemu maalum, na mtu hawezi kutengeneza mwenyewe. Kwa hiyo huwa unatolewa kule chini ya miamba ya bahari kwa mashine na kutolewa na kusagwa, ndio kusambazwa sasa kwenye sehemu husika zinapouzwa. Haya, huu udongo naupenda kutumia huu udongo ambao ndio unaitwa Fuller Earth. Aha, najua type za udongo ziko nyingi sana, ila napenda Fuller Earth kwa sababu Fuller Earth inatenda mambo mazuri sana, inatenda mambo ya kuzidi clay zote ambazo unazozijua wewe. Haya, Fuller Earth inaenda kufanya kazi gani katika somo letu la leo? Fuller Earth hii, hii Fuller Earth inaenda kukaza ngozi yako, baada inanyonya uchafu, yani ina kazi ya inanyonya uchafu, inafungua pores ambavyo nimesema kama vitundu vya kwenye ngozi. Ikishafungua inavuta ule uchafu, ikishavuta ule uchafu afu inakaza ngozi yako. Hivyo Huondoa chunusi, mafuta mengi na kufanya mzunguko wa damu kwenda vizuri katika sehemu hiyo ambayo umeipaka. Ina maana inafanya kazi zote tatu kwa wakati mmoja. Hii Fuller Earth ndio maana naipenda sana kwa sababu ina kazi nyingi. Aha, sasa hapa kwenye hili somo la leo, kwa sababu tunataka kuziba pores ambazo ni vitundu, kuondoa uchafu ambao ni blackhead na whitehead, ndio maana tunatumia Fuller Earth, ndio ina kazi, inafanya kazi zote hizo, yani inaondoa uchafu ule, inazibua vitundu na kukaza, ikisapotiwa na vitu ambavyo nitachanganya hapa. Kwa hiyo ndio maana ukiipaka utasikia ngozi yako inavuta, usishangae wala usiogope, jua ni katika kazi zake. Kwa hiyo hapa nitachukua kijiko kidogo kimoja hicho hapa, nitaweka humo hapo. Haya, ukiniuliza inapatikana wapi, sijui ulipo wewe. Always huwa nasema kwamba kwa sababu dunia ni kubwa, nchi ni kubwa, kama ni Tanzania ni kubwa, sijajua wewe unapata wapi, ila mimi ukihitaji kutoka kwangu nitakusaidia. Nitakusaidia, ninazo, kwa hiyo utapata kutoka kwangu hii Fuller Earth. Haya, kitu cha pili tutakachokuwa nacho, tutakuwa na wanaita pea flour ama gram flour ama unga wa dengu kwa Kiswahili. Unga wa dengu huu ni mzuri sana. Kwa sababu gani? Unga wa dengu unasaidia kunyanyua ngozi na kuondoa wrinkle, kwa sababu hapa tumesema kwamba kutight ngozi na kunyanyua ngozi iliyochoka, yani ngozi iliyolegea. Kwa hiyo lazima tupate combination ya vitu vingi ili kupata mchanganyiko wetu. Kwa hiyo hii pea flour ama gram flour husaidia ngozi kuondoa wrinkle, husoftisha, kunyanyua ngozi na kukufanya uwe soft. Kwa sababu gani nafanya vyote hivyo? Kwa sababu ina wingi wa virutubisho vinavyohitajika kwenye ngozi yako, na vile vile ina antioxidant itakayolinda ngozi yako na kulepea ngozi iliyoharibika. Kwa hiyo kwa kunyanyua, kwa kukaza ngozi iliyolegea, kama nilivyosema kwamba ngozi imelegea, inasaidia sana. Kwa hiyo hapa hii hapa utaniuliza tena inapatikana wapi? Hii unga wa dengu, nimeongea lugha zote. Ukienda kwenye maduka unga wa dengu unajulikana, dengu inajulikana. Chickpeas kwa Kiingereza. Kwa Kihindi wanaita nini? PP flour. Yeah. Kwa hiyo unaupata kote kote, unapatikana sana sehemu zote. Kwa hiyo haina shida kabisa kwenye kupata. Na nachoona labda ugumu kwenye kupata labda ni hii hapa, ndio maana nimetoa option kwamba ukikosa ulipo unaweza ukanicheki nikakupatia. Haya, hapa na penyewe nitachukua kijiko kimoja nitaweka humo. Nitaweka humo. Aha. Haya, mchanganyiko ndio huu hapa. Kitu kinachofuata hapa tutatumia yai. Yai kama lilivyo lina faida nyingi sana, ila kwa sisi hapa kwa sababu tunataka tutight ngozi kwa yai, kumbuka yai lina kiini na lina ute, na kila kimoja kina kazi yake na kina nguvu na kina sehemu yake. Ila kwa leo kwa sababu tunataka tuondoe mafuta usoni, tu tight ngozi na vile vile tuondoe blackhead, whitehead ili tupate ngozi iliyo nyororo, na vile vile tunyanyue ngozi yetu, ngozi iliyochoka na ngozi yenye mikunjo tuinyanyue upate baby face. Kwa hiyo kwa leo tutatumia kiini nani, tutatumia ute. Ute ni mkavu, ute hauna mafuta. Kwa nini tunatumia ute? Ute wa yai hukaza ngozi kwa kufanya ngozi yako kuwa na muonekano sahihi, husaidia Husaidia yani ute wa yai unasaidia kuvishilki vile vipores, vile vitundu, yani namaanisha kuvinyausha na kuondoa kabisa hiyo skin pores tunazoita kwamba tunahitaji kutoa skin pores. Ina maana inanyausha zile vile vitundu, inanyonya mafuta na hatimaye inasoftisha ngozi yako. Kwa hiyo tukichanganya hapa kwenye huu mchanganyiko wetu, kaa ukijua kabisa kwamba utapata matokeo mazuri sana, kwa sababu ngozi yako itanyanyuliwa kutokana na gram flour imo humu. Ngozi yako itakuwa nzuri, itakuwa na baby face kwa sababu na mchanganyiko wote huu hapa. Sasa katika hapa utapasua kidogo kwa sababu tunataka tu ute, sio kiini. Nadhani unaona ute unamwagika huwa hapo. Haya, umeona hapo tumepata ute wenyewe, umeona ute wenyewe. Kwa hiyo hapa tutamix ute wetu. Kitu cha mwisho tutakachokuwa nacho hapa, ili ngozi yetu, paki ya ngozi yetu itimie. Utamix kama hivi, unaona kabisa mimi hapa ina mix. Mchanganyiko huu tengeneza kidogo kwa sababu una tabia ya kuganda. Kwa hiyo tengeneza kidogo unaokutosha muda huo huo. Kwa hiyo uta mix hivyo. Haya, kitu cha tatu na cha mwisho, cha nne, tutakuwa na maziwa. Tutakuwa na maziwa fresh. Haya maziwa fresh ambayo yako full fat, full cream. Haya maziwa ndio tutakuwa nayo. Kwa nini tunatumia maziwa kwenye huu mchanganyiko? Huu mchanganyiko tunatumia maziwa kwa sababu maziwa, cha kwanza, maziwa yana virutubisho vingi sana kwenye ngozi. Maziwa yanafanya ngozi yako ionekane ina rutuba. Maziwa yanalainisha ngozi na kuifanya ngozi yako soft. Kumbuka tumeshainyonya mafuta, tumeshaitoa uchafu, sasa ni wakati ambao ngozi inatakiwa iwe laini, sasa ilainishwe. Wanaosema wanaoga maziwa hawakosei. Maziwa yana faida nyingi sana kwenye ngozi. Kwa hiyo hapa tunapomalizia na mchanganyiko wetu huu hapa, inaenda ngozi yako inaenda kuwa laini, soft na inanawiri. Sawa. Sasa hapa kwenye maziwa utaangalia inatokana na mchanganyiko wako, unaweka kidogo kwa kuangalia mchanganyiko wako unaendaje. Mimi naona mchanganyiko wetu utakiwa upate na mchanganyiko mwepesi sana wala mzito sana. Utakiwa upate wa wastani. Kwa hiyo ongeza maziwa kadri ya mchanganyiko wako unavyotaka uwe. Jamani, kuwa na ngozi nzuri sio tu kupaka cream au kupaka lotion fulani. Lazima ngozi unaisaidia kidogo kwa kuiboost. Haya, unaona mi tayari mchanganyiko wangu huu hapa, kwa mimi tayari huu hapa umenitosha.
Na ikitokea ukabaki, basi jaribu kukava kabisa, yani usitoe hewa, ukava kabisa na mfuko afu weka kwenye freezer ambapo hapagandishi, utabaki kama ulivyo kwa siku nyingine tena. Utaniuliza huu mchanganyiko utumie siku ngapi? Tumia mara tatu mfululizo kwa wiki. Mara tatu mfululizo kwa wiki. Haya, tuende kwenye matumizi. Tunatumiaje? Tunatumiaje? Yaani tumia mfululizo. Naposema mfululizo inamaanisha kwamba tumia leo, kesho, kesho kutwa, hata ukipenda hata siku 4 nzima mfululizo, yani unafanya unapaka kila siku. Hata wiki nzima unapaka kila siku, ukimaliza unaacha, unapumzika. Unapopumzika vile ndio unaiachia sasa ngozi yako ianze, yani unaiachia sasa dawa uliyoweka ianze kufanya kazi. Unaiacha inapumzika. Sio kwamba umeacha leo, kesho unaanza kupaka vitu vingine na vitu vingine na vitu vingine. Hapana. Unapopumzika, kama ndio umetumia mchanganyiko huu hapa, mi huwa nafanya hivi, si huwa nimeweka huu hapa hapa, nakupa mimi kama mimi, kwa sababu wengi wanasema una ngozi nzuri. Jamani, ngozi nzuri haitoki tu kwa sababu unapaka kitu fulani, kwa sababu unafanya hichi. Jamani, inatakiwa kidogo unaiboost, unaondoa uchafu. Tunaona kama hivi vyote tumesema kwamba vinaondoa uchafu kwenye ngozi. Kwa hiyo lazima uondoe uchafu, lazima uiboost ngozi yako, lazima usaidie. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama mimi hapa, nachofanya mimi hapa, kwa sababu huu mchanganyiko najua sitaumaliza leo, kwa hiyo nitautumia mpaka nitakapomaliza. Yaani kama nitautumia kwa siku 7, ina maana nitautumia kila siku mpaka utakapoisha. Ukishaisha napumzika, sipaki chochote, yani sipaki, namaanisha sipaki scrub yoyote tena usoni mpaka labda wiki nzima ishe au hata wiki 2 ishe, ndio nakuja tena nabadilisha, nakuja napaka kitu kingine tena. Ndio maana nakuletea na wewe zile routine za ngozi yangu ninavyofanya, ili na wewe uwe na ngozi nzuri, wote tupendeze. Hata kama unavyotumia product fulani, kwamba product fulani inanipendaga, at least unaiboost na nini? Unaiboost na vitu kama hivi hapa vya asili, sawa? Haya, twende kwenye matumizi. Haya, sijajua mwenzangu wewe unatumia nini. Cha kwanza unasafisha uso wako. Unasafisha uso wako, naomba niusafishe mbele yako hapa. Usije ukasema kwamba ninatumia makeup. Naomba niusafishe uso wangu mbele yako hapa. Utausafisha na sabuni unaotumia wewe, unaojua kabisa. Kwanza kabla sijasafisha uso wangu nikushauri kitu kimoja. Unajua unaweza ukawa umepata scrub sahihi, umepata lotion sahihi, lakini kitu ambacho kinakukosti au kinaleta tatizo ni sabuni. Jamani, sabuni zinakuwa zinamata sana kwenye urembo. Kuna sabuni nyingine ndio inayokuletea mafuta usoni kwa sababu hujasoma imetengenezwa na nini na inaleta nini usoni kwako. Kwa hiyo unaweza kukuta unatumia sabuni, unatumia vitu vingine, bado tatizo lipo. Kumbe tatizo ni nini? Ni sabuni. Ndio maana huwa watu na washauri, cha kwanza huwa na washauri kwenye sabuni, unatumia sabuni gani kwanza. Ukishajua kwenye sabuni, either nenda specific kwenye face washing, kuna face washing zinauzwa, hizo ukitumia angalia zinazoendana na uso wako. Haya, kwangu mimi natumia Kesi soap hapa, natengeneza mwenyewe. Ukitaka pia nitakusikiliza una shida gani na kupa kutokana na shida ulionayo. Kwa hiyo naomba ninawe mbele yako, usije ukasema oh, anapaka makeup. Unajua hamkawii kusema hapo. Naona comment hapo kwa walioshindwa, waliofeli maisha, utasikia mnapakaga wenyewe dada, mnapaka makeup mnakuja kutudanganya hapo. Wewe umeshatoka kudanganywa huko, basi unafikiria ni kila mtu ndo atadanganya. Hapa nanawa live, hapa nimepaka sabuni yangu. Utasafisha uso wako vizuri kabisa. Kama utataka na shingoni, shingo utasafisha.
Nasafisha uso vizuri. Nimetumia maji ya vuguvugu kwa sababu pia maji ya vuguvugu ni mazuri sana kwa kusafishia uso, yanasaidia kulegeza ngozi yako. Aha, nimeshamaliza kusafisha uso wangu. Nadhani umeuona, nimesafisha mbele yako. Ngoja nisogee vizuri. Vitu ninavyowafundisha hapa ndivyo ninavyotumia. Kwa hiyo ukipata sabuni nzuri, ukapata lotion nzuri, jamani, nadhani hautasimama hapa kuniambia kwamba napaka makeup. Ukimaliza kausha uso. Aha, sasa tunaanza kupaka mchanganyiko wetu. Okay, mchanganyiko wetu ndio huu. Huu hapa. Haya, utapaka mwenyewe utajua unapakaga na nini, na blush na nini na nini. Mimi napaka na mkono, tukue tu muda hapa. Utapaka kwa sababu unaona nimeutengeza mchanganyiko wangu, unaona jinsi ulivyo. Kwa hiyo nitapaka layer ya kwanza vizuri kabisa. We unayelalamika ngozi yako ina makunyanzi, chunusi haziishi, sijui una madoa, basi unapaka vizuri kabisa hizo sehemu, unapaka vizuri. Angalia tu usiende machoni, nenda puani, sababu pua naona ndio huwa inakuwa na ule uchafu mweupe, ule blackhead. Nenda vizuri huko chini ya macho, sababu ndio huwa tunakuwa tuna matatizo kwenye jua limekuunguza. Aha, kishapaka vizuri kabisa. Nenda wewe mwenyewe sio unapojisikia, unajisikia kwamba napaka na shingoni, ngozi yangu ndio imelegea, paka kote. Ukimaliza acha kidogo ukauke. Unaona unakauka vizuri. Unaweza ukausaidia kwa kufanya hivi, unaweza kusaidia, unaweza ukapaka shingoni kote huko, hata mwili mzima ukitaka, paka tu, ni wewe tu na nafasi yako. Haya, utasubiri ukauke huu. Ukiona inaanza kukauka, haya, ukiona inaanza kukauka, inaanza kuvuta, pitisha tena layer ya pili. Unaona inaanza kukauka mpaka kunani, kuongea unashindwa. Unapaka tena layer ya pili, unarudia tena unapaka layer ya pili.
Haya, ukimaliza hapo, mimi ya kwangu imebaki hapa kama nilivyokuambia. Hapa nitaikava vizuri na plastic bag hapa na nailoni hapa ili isipitishe kabisa, isipitishe nini? Isipitishe hewa, kwa sababu ina tabia kuwa inaganda. Ndio maana nakwambia tengeneze na kutosha kwa muda huo. Kwa hiyo kwa mimi hapo, kwa sababu ni nyingi, nimetengeneza kwa kuonyesha, nitaikava vizuri kabisa isitoe hewa, afu naenda kuweka kwenye friji ambapo haigandi, kwenye iwe tu ya baridi, isigande, ibaki kama ilivyo. Kesho tena naipaka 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 huu mchanganyiko mpaka utakapoisha, ndio napumzika sasa, naiacha ngozi yangu inapumua. Unaona? Kwa hiyo hapa tunasubiria ikauke. Ukiniuliza unasubiria ikauke kwa muda gani? Maana maswali huwa mnauliza maswali kabla hata kujaribu kitu chenyewe. Kuna vitu vingine vinakuwa automatically unaiona kabisa imekauka. Kwa mfano kama hii hapo, kadi inavyoenda inapiga upepo, kadi inavyokauka unaiona kabisa jinsi inavyokauka, unaisikia kabisa, kwa sababu inakuwa inaenda inavuta ngozi. Kama nilivyoeleza kazi inayoenda kuifanya ndivyo inavyoenda, inaenda kuikaza ngozi yako, inaenda inavuta ngozi yako, inavuta ngozi yako vizuri kabisa. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaona tu, haina hata haja ya kusema kwamba unaisubiria ikauke kwa muda gani. Utaona tu kwamba inakauka kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na issue zako zingine. Unaweza huku unafanya hivi, baadaye utaisikia tu wewe mwenyewe utaisikia kabisa kwamba I can't take it, kwa sababu itakuwa itakaza sana ngozi yako. Kwa hiyo niambie, unafanya hivi kila siku, ngozi inakazwa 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 inakazwa. Nini kitatokea hapo? Lazima uwe na baby face eh? Nadhani hutakuja hapo una comment umeedit, utakuja una comment vizuri kama wenzio, utaungana na wenzio comment kwamba yes, nina ngozi nzuri saizi. Haya jamani, nimesahau kukwambia sabuni zinapatikana. Karibu. Sabuni zinapatikana. Ukimaliza hapa, ngoja nikwambie haraka haraka ili nikienda kuosha tuokoe na muda wakati tunasubiri na kauka, si ndio? Aha. Kuna wengine wananiuliza Dakesi, saizi unapaka nini? Actually losheni zangu zote ni nzuri na nimeshawahi kupaka na nina matokeo nishajiona mwenyewe. Ukiniuliza mimi kama mimi, kuachana na wateja, wateja wanajua wenyewe, sitaki mimi, sipendi kumsemea mtu, napenda kujisemea mimi mwenyewe, na nadhani wengine huwa mnaona wana comment hapo. Kwa sasa hivi ukiniuliza napaka nini? Kwa sasa hivi naogea sabuni hii hapa. Hii sabuni ambayo ni sabuni nzuri, unaweza kuogea mwili mzima, haiishi haraka. Hapa nikikwambia nakaribia miezi mitatu nako kaka sabuni naua nakaogea usoni, naogea mwili mzima hivyo. Aha. Naogea sabuni hii hapa na usoni napaka nini saizi? Kama nilivyoeleza na lotion za aina tatu, si ndio? Na kuelekeza. Lotion ya kwanza nishasema kuna lotion hii hapa. Hii lotion hii hapa imeandikwa whitening. Unaona imeandikwa whitening. Whitening lotion, whitening. Hii ni kwa wale watu ambao wanahitaji kuwa watu weupe. Itakusoftisha, itakufanya ngozi yako itakuwa nzuri, itakuwa na rutuba. Kama nilivyosema kwamba lotion zangu mimi hazina chemical, kwa hiyo itakufanya ngozi yako itakuwa nzuri. Itakuwa na utakuwa mweupe. Hii ndio tofauti wake wa hii hapa. Hii itakufanya utakuwa mweupe, yani mweupe, ila haitakuletea sugu, haitakuletea michirizi. Kwa sababu gani? Haina hydroquinone, haina kiambatana sumu chochote. Kwa sababu wengi wanasema kwamba anapotumia kitu fulani, ametumia lotion fulani ikamletea nini? Ikamletea stretch marks ambazo ni michirizi, ikamletea sugu. Hiyo kaa ukijua kabisa kwamba huko kulikuwa kuna chemical, hata kama alikwambia ni ya asili. Ukiona tu umeanza kuwa na sugu, ujue kabisa kwamba ina chemical ndani yake.
Vile vile tupende kupaka, unapopaka mwili mzima waga tunasahau kupaka vidole, tunasahau kupaka mikono. Sometimes mnawalaumu wenye lotion, kumbe wewe ndio una matatizo. Kwa hiyo unapopaka lotion, make sure ukimaliza kupaka lotion paka na humu. Hasa muda wa usiku unapoenda kulala, paka mikono, nenda kalale. Ila during the day unapopaka lotion, unajua utashika maji, utafanya hivi, ila hakikisha usiku unapoenda kulala hakikisha unapaka na mikono ndio unaenda kulala. Sometimes tusipende kuwalaumu wenye lotion zao, kumbe ni wewe ndio unakosea. Kwa hiyo inakuweka unakuwa na rangi mbili. Haya, hii hapa, hii ni ya watu ambao wanaohitaji kuwa whitening, weupe. Haya, pia inapatikana kwangu. Alafu kuna hii ya hapa, hii hapa pia, hii unaona imeandikwaje? Imeandikwa anti-aging hydration and moisturization. Umeona? Firming Nourishing Beauty Butter. Hii ya hapa. Hii kazi yake kubwa anti-aging, ina maana inakurudisha kwenye baby face. Ila na hiyo ya mtu mweupe pia itakufanya kuwa na anti-aging, kwa sababu vitu nilivyoweka humo pia nimeweka mule, ila nikaseparate tu kwamba hii inatakiwa niongeze nini ili mtu awe mweupe. Ila from begin nimeanza na hii hapa, ambayo hii ni ya watu ambao wanataka kuwa chocolate. Hii unakuwa chocolate, haubadiliki rangi, ila unakuwa na karangi fulani hivi kama mng'ao, chocolate mng'ao fulani hivi. Kama ulikuwa mweupe basi unakuwa na kaweupe fulani hivi kama mng'ao, yani haubadiliki rangi ila unakuwa na mng'ao. Tofautisha kubadilisha rangi, kubadilika rangi na kuwa na mng'ao. Unaona scrub yangu imeanza kukauka, kwa hiyo inaanza kuvuta. Nadhani unanisikia hata ninavyoongea kwa shida, inanivuta. Najua napenda kufanya mambo live, inanivuta hapa nasikia. Haya, tunaendelea. Hii lotion inakusoftisha, inakuondoa mafuta usoni. Hii lotion zangu zote ni za combination skin, yani all type of skin, kwa watu wenye ngozi zote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeweka inamfaa mtu yoyote mwenye ngozi yoyote. Kwa hiyo kama una ngozi kavu itakumoisturizer. Kama wewe una ngozi yenye mafuta itanyonya yale mafuta, itakuweka katikati. Kwa hiyo hii pia inapatikana. Mtu mwingine anauliza ujazo, ujazo uko sawa, kasoro tu kazi ndio tofauti. Ujazo uko sawa, bei na nani, bei na kazi inazofanya ndio tofauti, ila ujazo wote uko sawa. Ni kama hii hapa, ujazo wako uko sawa wote. Kwa hiyo mwingine anakuambia naomba nione picha. Picha haitakusaidia ndugu yangu, kwa sababu kitu ambacho natengeneza mimi mwenyewe huwezi kukipata kwa mtu yoyote. Kwa hiyo kama unakuwa uko interest, unachukua ama unaangalia video kwa maelezo zaidi. Ya hapa, hii ndio ya watu ambao hawataki kuwa weupe, ila wanataka kuwa tu soft chocolate na kung'aa. Haya, sasa mwenye nakuja kwenye maswali ambayo mtu aliyeniuliza kwamba Dakesi, unatumia nini sasa? Nataka unipe unachotumia wewe kwa sasa hivi. Hapa mimi unaona, kwenye live video zangu niliwahi kuwaeleza. Aka hapa ni Vanish Cream, Restoring Vanish Cream, ni kazuri sana aka. Haka hapa ni kwa ni kusikone kadogo hivi, shughuli yake kana shughuli kubwa sana. Ni kwa wale ngozi ambazo zimeshindikana. Mtu ameshatumia mambo tofauti tofauti, ngozi yake imeshindikana kabisa kutakata. Labda naweza nikakwambia labda umeshatumia hii hapa lotion yangu ikakukataa, ukatumia sabuni hii ikakukataa, kama bado utarudi kwangu, kama bado unaniamini unarudi kwangu, nitakushauri utumie haka hapa, kwa sababu haka ndio kiboko ya mambo yote. Haka nimekapenda na nakatumia mpaka saizi, kwa sababu unajua ukiwa mama mjamzito ngozi huwa inaharibika sana na huwa inakataa kila kitu. Kwa hiyo ngozi yangu ilikataa hata hizo lotion, ndio maana nikakatengeneza haka, kako very different na hizi hapa. Na Kamenifanyia kama unavyoniona. Ngozi yangu imekuwa nzuri, mimi nakapaka mwili mzima. Sasa sijajua kwa wewe utakapakaje. Nimekapima kadogo hivi kwa kutokana na kosti zake. Haya, kama unataka unakataka haka, haya ni wewe tu, karibu sana. Kwa hiyo lotion ninazo za aina tatu. Hii ni ya ngozi iliyoshindikana. Ukikataka utachukua, ila nitakushauri kama hujawahi kutumia product yangu yoyote, nitakushauri kwanza uanze na hii hapa, ama uanze nitakushauri kwanza uanze na hii hapa. Kama itakukataa utakuja kwenye hii hapa. Ila kama unakapenda tu direct utumie tu, kwa sababu tu umemwona nimependezaje, basi karibu sana. Hii hapa ipo, sabuni pia zipo, kwa hiyo ni wewe tu. Haya jamani, mimi nasikia nimekauka. Nasikia nimekauka kabisa, nasikia ngozi inavuta. Yaani inavuta kabisa, kama unaona kabisa imekauka, inavuta. Inavuta kabisa. Sasa hapa tutaenda kunawa, kisha nawa nitapaka hii hapa ndio napaka lotion yangu ninayopaka, nitaipaka. Haya, tenda zangu kwenye mambo yangu mengine. Haya, tasafisha uso wangu. Tenda kunawa whatever you want. Haya, nimemaliza kusafisha uso wangu. Naona unauona kabisa, wewe mwenyewe utaona kabisa kwamba uso umekuwa mzuri. Haya, nitapaka moisturizer yangu. Nitaipaka. Jamani, kupaka lotion haimaanishi kwamba ndio yatoteke. Unapaka tu kidogo. Sasa wewe hapa nazungumzia mimi kwa sababu mimi ndio unaniona. Wewe utaangalia kitu chako ambacho huwa unapaka kinakupenda, kinakupendeza. Ila tu nimekukaribisha tu in case unahangaika na masuala ya ngozi, karibu ujiunge na Kessy Product, utapata vitu vingi sana, utapendeza. Haya jamani, tujifunze jinsi gani ya kupaka lotion. Mwingine tu anapaka tu ametoka. Jamani, tujaribu basi kupaka kitu paka kinaingia ndani. Haijalishi ni ya kwangu au hata ya kwako. Jaribu basi kupaka kitu, unahakikisha kitu kinaingia ndani. Tofautisha kusugua na kumassage. Paka basi kapu hadi unahakikisha imeingia ndani kabisa ya ngozi vizuri, ili uiharakishe ifanye kazi. Paka basi uhakikishe kabisa kwamba imeingia ndani ya ngozi. Upakaji sahihi wa lotion, sijui unapaka cream, sijui unapaka nini, hakikisha basi at least imeingia ndani ya ngozi yako. Kuirahisisha ili iyeyushwe ndani ya ngozi yako ifanye kazi vizuri. Inaobaki napaka hivi, inaobaki mkononi. Huu ndio upakaji mzuri jamani. Watu tunajisahau sana. Unamkuta kang'aa usoni, mikono shida.
Wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba yes, imeingia. Haya jamani, mimi kwa leo sina cha zaidi. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kunifuatilia. Ukiona video hii ni msaada kwako, usisahau paka kote uliko unaona kuona unatakiwa upake paka kote kabisa. Haya, usisahau ukiona video hii ni msaada kwako, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili ninapokuwa na upload video yoyote unakuwa wa kwanza kupata. Na vile vile ninapokuwa nakuja naingia live, kwa sababu huwa nakuja live kusikiliza na wewe pia unasemaje live. Pia uwe unakuwa online kuuliza chochote unachotaka kuuliza. Kwa maswali kuhusiana na hili somo hapa, comment pale kwenye comment section, nitakuwa na kujibu kwa raha kabisa, kwa sababu urembo asili ni passion kwangu. Kwa hiyo sio adhabu wala sio nafanya kwa sababu ili nipate wateja, ili nipate, hapana. Nafanya kwa sababu nataka tupendeze, ni passion na fly, ukifly wewe na fly mimi. Kwa hiyo comment pale, mimi muda wote na kujibu swali lako lolote, ila hakikisha umesikiliza video nzima nilivyo explain mpaka dakika ya mwisho. Kuna sehemu ambapo labda sikueleza vizuri, unaweza ukauliza nikakuelewesha vizuri. Na vile vile namba naacha hapa chini kwa mtu yoyote anahitaji product. Jamani, ieleweke, namba naitoa kwa mtu anahitaji product. Jamani, mimi WhatsApp kunifata sifundishi somo. Cha kwanza, tupunguziane majukumu, tupunguziane mzigo. WhatsApp sifundishi somo, ndio maana natoa muda, natenga muda mrefu wa ku explain kila kitu hapa ili uelewe. WhatsApp, unapokuja WhatsApp, njoo kama unahitaji product, sawa? Unahitaji product, ila kama unahitaji kitu kingine chochote cha kuuliza ili ushauriwe, comment hapo, utashauriwa. Na sio mimi tu, najua wapo huko nje wataalamu wengi wanaotuzidi, wanaonizidi, kwa hiyo watakushauri pia pale, si mbaya, sawa? Vile vile unapokuja WhatsApp, jamani, tuache message fupi fupi. Mimi sikufahamu, wewe ndio unayenifahamu, umeniona hapa, sijui shida yako, sioti shida yako, please explain basi. Kama haujui jinsi ya kuexplain, ngoja basi nikupe mfano. Hai, kama utaamua kunitaja jina, hai. Hai Dakesi, mambo, mimi ni fulani. Hata ukisiponitajia jina lako, kwa sababu sita kujua bado, ila kikubwa nitachotaka kujua kutoka kwako, umetoa wapi namba na unahitaji nini, shida yako ni nini. Na make sure kabla haujaja kwangu yani kabla haujachukua namba, umesubscribe na kubonyeza kengele. Huo ndio msaada mkubwa ambao, kwa sababu umenipenda, unataka nikusaidie zaidi, kuwa basi memba wangu, subscribe hapo ili uwe unapata vingine, kwa sababu naweza katika maongezi naweza nikakwambia nenda kwenye video fulani yangu niliposti nikaeleza kitu fulani kitakusaidia. Utaniambia nitumie tena channel yako. Sasa inakuwa yaani ulinipenda ila haukunifollow, unaona? Kwa hiyo follow kwanza afu ndio unitafute kama kweli unahitaji kitu kutoka kwangu. Follow kwanza afu ndio unitafute, si ndio? Na vitu vingi vizuri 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 vya kila aina. Kwa hiyo jieleze basi, mimi nimechukua namba yako YouTube kwenye somo fulani, ulikuwa unaeleza kitu fulani, nikapenda, nahitaji kitu fulani, naomba unisaidie, au nitakipata kwa shilingi ngapi? Tutaanzia hapo kwa vizuri kabisa, kwa sababu kiukweli hii inakera, japo nakupotezea muda kidogo na nakuwa na video ndefu na kupotezea muda, ile hii inakera. Unajua kabisa lazima nitakuuliza we nani, umetoa wapi namba, unahitaji nini, ila utaandika message fupi tu afu unasubiri nikuulize hayo yote. Kwa hiyo message za hivyo sometime huwa sizijibu kwa haraka, huwa najibu nikishatulia, kwa sababu message napata nyingi sana. Kwa hiyo huwa najibu nikishatulia sana, ndio nakujibu sawa wewe uliandika mambo dada, afu ukatulia.
Ukasubiri nijibu poa, mzima, mzima. Mimi naitwa Zainabu. Huo ni mfano, sijamaanisha kama kuna Zainabu. Unaanza tena kuuliza Zainabu wa wapi, umepata wapi namba yangu, sijui unataka nini. Sasa yote hayo unajua nitakuuliza, alafu baadaye kujieleza tu mwenyewe, tukaenda moja kwa moja kwenye point, tunapotezeana muda, sawa. Kwa hiyo hivyo, asanteni, nawapenda sana, na nina furaha kukusaidia, kukufanya upendeze. Ni passion yangu, ni wito. Asante sana, kwa heri.